Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Waheshimiwa watukufu wa Islam, kwa mara nyingine narudi kwenye darasa letu kuhusu udhuhiya, kichinjo cha Idi kubwa, tukiwa katika siku hizi ambazo zinatangulia sikukuu ya Idi kubwa, napendelea kabisa kuzungumzia kuhusu kichinjo hiki, na leo tutazungumzia kuhusu asili, imeanzaanzaje mpaka iwe ni mashrui kichinjo cha Idi kubwa, imeanza vipi? Hasaba almanzuri alislami warada fi alquran alkarim aslu aludhuhiya. Kwa mtazamo wa Kiislamu, asili ya kichinjo hiki cha Idi kubwa inapatikana katika Qur'ani. Yaani tunapochinja siku hii ya Idi kubwa, si jambo limekuja katika vichwa vya Waislamu au imekuja katika ardhi namna hii tu, hapana, bali asili yake, chimbuko ya jambo lenyewe ni katika kitabu kitukufu, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, iko kwenye Qur'ani. Wa hiya anna Ibrahim alayhi wa alihi salam raa fi manamihi ru'ya. Asili yenyewe ama habari yenyewe katika Qur'an ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam ameona ndoto katika usingizi wake, bi annahu yadhbahu ibnuhu Ismail alayhi wa alihi salam, ya kwamba yeye Ibrahim yuwamchinja mwanaye Ismail alayhi salam. Habari imeanza kwenye ndoto. Nabii Ibrahim alayhi salam kapata ndoto mara kwa mara ya kuwa yuwamchinja mwanaye Ismail alayhi salam. Fastasharahu, akamuuliza, akamwomba ushauri mwanaye, mimi nimeota ndoto kwamba nakuchinja, nimeota ndoto hivi na hivi. Wawafaka Ismail bi anna fil islam ru'yatul anbiya haqqun. Na mwanaye Nabii Ismail alayhi salam akawafiki, akakubaliana na mazungumzo ya baba yake, kwa sababu kwenye Uislamu ndoto ya nabii ni haki, ndoto ya nabii ni wahi. Kwa hiyo Ismail alayhi salam alipomsikia baba yake amueleza kwamba kaota iwamchinja yeye, akafahamu hii ni amri kutoka kwa Allah, basi mwana akakubali itekelezwe amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa indama alqa nabiyullah Ibrahim alayhi salam ibnahu Ismail alayhi salam ala wajhihi lidhabhihi, na pale ambako Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kamweka, kamlaza mwanaye, kamwangusha mwanaye kwenye uso ili aweze kumchinja. Qala Ibn Kathir fi tafsirihi, al-Imam Ibn Kathir azungumza katika tafsiri yake, amarra siqina ala halqihi falam taqtau shay'an. Nabii Ibrahim kakiweka kisu, kakipitiza kisu kwenye koo ya mwana wake, lakini kisu hakikukata jambo lolote. Nabii Ibrahim kajaribu kumchinja mwanaye kwa kisu kikali, lakini kisu kile hakikumkata Nabii Ismail jambo lolote. Wanudiya Ibrahim min Allah, na Nabii Ibrahim akaitwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad sadaqta ru'ya, hakika wewe umeshasadikisha ndoto ile uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Yani amri hiyo uliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wewe Ibrahim umeshaisadikisha. Fa ustabdala dhabahu bikabsh, na Mwenyezi Mungu akabadilisha kwamba achinjwe kondoo nafasi ya Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Yani Nabii Ismail akatolewa katika, yani Nabii Ismail akabadilishwa asichinjwe yeye, bali Mwenyezi Mungu akampa Nabii Ibrahim kondoo amchinje, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona kwamba Nabii Ibrahim kweli ametekeleza amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwenye ndoto. Wa kullu hadha yati fi alqur'ani alkarim, na habari hii yote inakuja kutoka kwenye Qur'ani tukufu, fi surati Safat, katika surati Safat ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falamma balagha ma'ahu sa'i, Hapo Nabii Ibrahim alipokuwa akijitembeza pamoja na mtoto wake, qal, alimwambia ya bunayya, e mwanangu, inni ara fil manami, hakika yangu mimi nimeona katika usingizi wangu, anni adhbahuk, kwamba mimi ninakuchinja, fandhuru madha tara, ebu unaonaje mwanangu? Qal, mwanaye pia akasema ya abati, e babangu, ifaalu ma tu'mar, fanya kile ulichoamrishwa na Mola wako, fatajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta insha Allahu mimi ni mwenye kusubiri. Hii ni aya ya Qur'an. Nabii Ibrahim amweleza mwanake, mimi nimeoteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba nikuchinje wewe, unaonaje mwanangu? Mwana anamwambia Nabii Ibrahim, usijiulize maswali, fanya amri ilivyoteremka kutoka kwa Mola wako, utanikuta mimi Ismail ni mwenye kusubiri. Falamma aslama fatallahu liljabin, na hapo walipojisalimisha kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, baba akubali kumchinja mwanaye na mtoto akubali kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Nabii Ibrahim akamlaza mwanaye kwenye uso, akamlaza asimtazame, kwa sababu wanawachuoni wa tarikhi, wajuzi wa historia wanasema Nabii Ismaili alayhi salam alikimfanana baba yake 100 kwa 100. Kwa hiyo Nabii Ibrahim aliona unyonge kumchinja mwanaye akimtizama uso kwa uso, itakuwa ni kama unajitizama kwenye kioo alafu unaanza kujichinja. Nabii Ibrahim kamlaza mwanaye uso chini. Riwaya nyingine inasema ni kwa sababu hakutaka kumweka mtoto wake kwenye uchungo wa kifo, akaamuru, akaona bora amchinje kwa nyuma, kwa sababu kisu kikiwa kikali akampiga hapa nyuma moja kwa moja, itakuwa kichwa kinakatika pasina maiti kupata maumivu. Hiyo Nabii Ibrahim kamlaza mwanaye akitizama kwenye udongo, uso chini. Allah anaendelea anasema, wanadainahu, na tukamwita, an ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika wewe umeshahakikisha, umeshasadikisha ndoto uliyoipata. Wa inna kadhalika najzi almuhsinin, na hakika kwa namna hii ndiyo sisi tunawalipa wale watu wema. Mwenyezi Mungu akambadilishia Nabii Ibrahim asimchinje mtoto wake, akampa kondoo. Mwenyezi Mungu anasema kondoo hii ni malipo tunayowalipa watu wema. Inna hadha lahuwa bala'un mubin, hakika hii tuliyokuweka ndani yake ilikuwa ni mtihani, ilikuwa ni majaribio yaliyo makubwa sana. Haiwezi kila yule katika mwanadamu kukubali kwamba ameambiwa mchinje mwanao na akaweza kumchinja mwanao. Hakika hii ni majaribio yaliyo makubwa sana. Wafadainahu dhibhin adhim, alafu tukampa fidia ya kumgomboa Nabii Ismail bidhibhin adhimin, kichinjo kilicho kitukufu sana. Kondoo aliyekuja kutoka mbinguni, kondoo zawadi ya Mwenyezi Mungu, ndiyo alikuja kuwa ni fidia ya kumbadilisha Nabii Ismail asichinjwe, bali babaye akapewa kondoo ambaye ni kondoo mtukufu sana. Wanawachuoni wanasema alikuwa mweupe, macho yake yang'aa, mwili wake wang'aa, hata manyoya yake yang'aa. Kondoo huyo ndiye katolewa kwa Nabii Ibrahim achinjwe kwa nafasi ya Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Na kwa sababu hiyo, watarakna alaihi fil akhirin, tumemwacha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam awe yeye ni ishara kwa wale watakaokuja nyuma. Ndio unaona watu wote wa dunia wanamheshimu Nabii Ibrahim, Waislamu hata makafiri wanamheshimu Nabii Ibrahim, kwa sababu kisa hiki kimeonyesha daraja ya juu ya imani, ya uchamungu, ya utukufu wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuacha Nabii Ibrahim kwenye ardhi awe ni ishara kwa wale watakaokuja nyuma. Sisi sote tunapata imani, twajivunia imani, twaiiga imani ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndiyo Mwenyezi Mungu asema salamun ala Ibrahim, basi amani iwe kwa Ibrahim. Na ndiyo sababu Waislam kila tunaposwali tunamtakia Nabii Ibrahim salamu na tunamtakia mjukuu wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amani, kwa sababu Nabii Ibrahim kapewa amani hiyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika najzil muhsinin, Mwenyezi Mungu anasema hivyo ndivyo tunavyowalipa, hivyo ndivyo tunavyowapa ujira wale wanaotenda mema. Kisa hiki Ni kisa kikubwa sana katika Uislamu, na kwenye kisa hiki tunapata mafunzo mengi katika Uislamu. Jambo la kwanza ambalo kisa hiki linatuelimisha ni kufahamu sifa, daraja, nafasi ya imani ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mtu ambaye ameambiwa na Mwenyezi Mungu nichinjie mwanao, na Nabii Ibrahim akakubali kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kumchinja mwanaye. Wewe ambaye leo unaambiwa mchinje mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, bado wajiuliza maswali, wakataa, na huku una uwezo ule, una mbuzi mbili au mbuzi tatu au kondoo wawili au ng'ombe wawili, unakataa kumchinja mmoja kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim alikuwa ana mwana mmoja, kwa sababu hapa Ibrahim hajawa na Ishaq, bado ana mtoto huyu Ismail alayhi salam, kwani baina Nabii Ismail na Nabii Ishaq alayhi salam kuna miaka 14 katikati hapa. Mzee tayari miaka imeshakwenda miaka mingi, kwa sababu alipomzaa Nabii Ismail, Nabii Ibrahim alikuwa na miaka 86. Huku mzee mkongwe miaka 86 anapata mtoto wake wa kwanza, alafu mtoto ameshakuwa, anaanza kuongea, kucheza, kutembea, mzazi wote afurahi kuona uzao wake. Allah amemwambia mchinje huyu mtoto kwa ajili yangu, na mzee amekubali. Hajui kwamba atapata mtoto mwingine, wala hakujiuliza maswali hayo. Wewe una kondoo wawili unakataa kumchinja mmoja. Ibrahimu alikuwa na mwana mmoja akakubali kumchinja. Ibrahimu alikuwa na mwana anayemfanana 100 kwa 100, alikubali kumchinja. Oneni ukubwa na utukufu wa imani ya Nabii Ibrahim. Sasa wewe, kisa hiki kinatuonesha daraja ya Nabii Ismaili alayhi salam, ambaye kaambiwa na babake, mimi Mungu ameniamuru ni kuchinja wewe, unaonaje? Mwana hakukengeuka wala hakujiuliza maswali, amemwambia babake, ikiwa ni amri kutoka kwa Mungu basi fanya alivyokuamuru Mwenyezi Mungu, mimi mwanao utanikuta ni mwenye kusubiri tu. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu anakutaka uache madhambi, ufanye hiki, uache hiki, je, umeshawahi kusema ikiwa Allah ndiyo amesema basi mimi natekeleza? Nabii Ismail ilikuwa ni kwenye kifo chake, aambiwa wewe unaenda kuchinjwa, wewe utakufa. Ibilisi alimwambia, wewe kijana, wewe unamfuata baba yako akiwa na kisu na wewe mwenyewe una kuni na kamba, baba yako anaenda kukuchinja yule. Nabii Ismail akamwambia Ibilisi, hiyo anayoenda kufanya ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mimi sina budi isipokuwa ni kutekeleza na kusubiri. Wewe ambaye unakunywa pombe, unafanya zina, unafanya haramu, umeamriwa na Mwenyezi Mungu acha, je, umeshaacha? Mafunzo mengine yanayopatikana kwenye darsa hili ni kwamba mtihani wowote unaokufikia mwanadamu hauje isipokuwa kwenye kuicheki daraja yako, au utakupandisha daraja au utakuacha pale uliko usipande daraja. Nabii Ibrahim alayhi salam kapewa mtihani huu na Allah. Nabii Ibrahim asingetekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, asingepanda daraja yake mpaka aachiwe kuwa ishara kwetu sisi, mafunzo kwetu sisi. Karne ngapi, kuruni ngapi zimepita baada ya Nabii Ibrahim, lakini bado azungumziwa, asifiwa, aaminiwa na achukuliwa kuwa ndiye baba wa imani wa Uislamu. Hata shule, mwalimu anapomaliza kufundisha lazima ataleta mtihani. Huyo mtihani ukapatia wewe, ndio utakwenda klasi la juu, na ukashinda utabaki pale pale. Kwa hiyo mtihani unapokuja usimchukie Mwenyezi Mungu, wewe ukabili ule mtihani. Magumu yoyote, shida yoyote itakayokufikia katika maisha yako Muislamu, fahamu kwamba shida hii inakuja ili ikusaidie kwenye daraja. Ikiwa utakabiliana nayo vizuri, basi Mwenyezi Mungu atainua daraja yako, na ikiwa hutoweza kukabiliana nayo, Mwenyezi Mungu atateremsha daraja yako kwa kukuacha pale ulipo na kuwafanya wengine wapande juu yako, au kwa kukuteremsha chini kuonekana kwamba hata pale ulipo hapakufai. Mafunzo mengine yanayopatikana kwenye kisa hiki ni kwamba Mwenyezi Mungu atupenda sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala Angemuacha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam amchinje mwanaye, basi ingekuwa sunna kwetu sisi kila mwaka tuwe tunawachinja watoto wetu wanaume. Nani angeweza amri hii? Nani angetekeleza sisi? Kuchinja mbuzi huwezi, kuchinja kondoo huwezi, kuchinja ng'ombe huwezi, kumchinja ngamia huwezi, mwanao ndo wamchinja. Na ikiwa tungeweza kuchinja wana wetu, basi ardhi ingeendelea vipi? Kwani kila mwaka tungekuwa tunamchinja mmoja, tungewazaa wangapi ili tuweze kutekeleza amri hii? Bali kwa namna Allah anavyotupenda akafanya kwamba Nabii Ibrahim asimchinje mwanaye, amchinje kondoo, ili na sisi tusiwe tunawachinja wana wetu, bali tuwachinje kondoo. Tazameni mapenzi aliyonayo Allah kwetu sisi. Na kuna mafunzo mengine mengi yanayopatikana kwenye kisa hiki, hatuwezi tukapata muda wa kuzungumzia yote yaliyopatikana katika kisa hiki, lakini almuradi asili ya kuchinja kichinjo hiki tunachokichinja sisi Waislamu siku ya Idi kubwa inakuja katika Qur'ani, na ni habari iliyotukia baina ya manabii wawili, baba na mtoto Ibrahim na Ismail alayhi salam, kwa namna kisa kinavyoelezwa katika Qur'ani. Wa ajma'a al-ulama al-muslimun ala mashru'iyyati al-udhiyya, na wanawachuoni wote wa Uislamu, hili ni jambo lisilo madhhab, hili ni jambo lisilo na ikhtilafu. Wanawachuoni wote katika Uislamu wanajumuika katika kufahamu na kufunza na kuelewesha kwamba kunafaa kufanya kitendo hiki cha kuchinja katika Uislamu. Kumchinja mnyama siku ya Idi kubwa ama udhuhiya ni jambo lililo mashrui katika Uislamu. Wote wanawachuoni wote wa Uislamu wana kauli moja kwamba jambo hili ni jambo lenye kufana, ni jambo lenye utukufu sana. Wa anna laha manzilatun kabiratun wa sha'nun fil Islam, na wanawachuoni wote wanakubaliana kwenye kauli moja kwamba kitendo hiki cha kuchinja ni jambo ambalo lina sifa na daraja na hadhi kubwa sana katika Uislamu. Wa warada fi sha'niha ayatun wa ahadithun adid, na kunapatikana katika kuonesha ukubwa wa jambo hili aya za Qur'ani kama hizi tulizozisoma leo na ahadithi za Bwana Mtume kama zile tulizozitoa kwenye darsa iliyotangulia, nazo ni nyingi sana katika vile vinavyoonyesha utukufu, ukubwa, hadhi ya kitendo hiki cha kuchinja mnyama kama mbuzi ama kondoo ama ng'ombe ama ngamia siku ya Idi kubwa. Wa warada aidan ayatun wa ahadithun tadallu ala azmi makanatiha, na pia kunapatikana aya nyingi na ahadithi nyingi za Bwana Mtume zinazoleta dalili ya kuonesha utukufu na sifa ya jambo hili katika Uislamu. Waqala Ibn Kathir fi tafsirihi, Al-Imam Ibn Kathir asema katika tafsiri yake kwenye aya waman yu'azzim sha'airillah, hakika ya wale wanaoviheshimu au wanaovitukuza vile vilivyo vitukufu vya Mwenyezi Mungu. Kama kitendo hiki ni kitu kitukufu sana, kwa hiyo yule ambaye anayevitukuza vitendo hivi vya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, hakika kule kuvitukuza vitu hivi ni kuonesha ucha Mungu. Kwa hiyo ikiwa Muislamu atafanya sunna hii ya kuchinja kama Nabii Ibrahimu alivyochinja, kuchinja kama Mtume Muhammad alivyochinja, yeyote atakayehuisha jambo hili kwa nia ya kuheshimu tukio hilo tukufu, basi yule afahamu kwamba tukio hili litampeleka kwenye ucha Mungu. Kwa hiyo Waislamu wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kupata mbuzi, jameni, mchinjeni mbuzi siku ya Idi kubwa. Kule kuchinja kuna ujira mkubwa sana, kutakupandisha daraja. Kule kuchinja kutaonesha uchamungu wako. Kule kuchinja kuna kufahamisha kwamba wewe ni mfuasi wa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo imekuja kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitendo hiki ni kitendo cha dini na ni kitendo kitukufu sana. Waqala Ibn Hajar, al-Imam Ibn Hajar Asema yeye wala khaufun, hakuna hofu, fi kaunihi min sha'airi din, ya kwamba kuchinja siku hiyo ya Idi kubwa ni moja katika vitukufu, katika matukufu ya dini ya Uislamu. Hasa jambo litukufu utaliacha lipite hivi bure? Waqala Nawawi, al-Imamu Nawawi rahimahullah asema at-tadhiya, kule kuchinja siku ya Idi kubwa, sunnatun muakkada, ni sunna ya Bwana Mtume iliyotiwa mkazo, wa sha'air dhahir, na ni jambo litukufu lililo wazi kabisa. Yambaghi liman qadar an yuhafidha alayha, ni jambo likubwa sana litukufu lililo dhahir ambalo lamfaa yule ambaye ana uwezo wa kulifanya alifanye. Kwa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, madhehebu yangu mimi, madhehebu ya al-Imamu Nawawi, madhehebu ya Imamu Ibn Hajar na madhehebu ya aima wakubwa wengi kama Suyuti, Izuddin bin Abdissalam, kwetu sisi ni sunna iliyotiwa mkazo. Kwa hiyo kila yule ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hili asilidharau, bali alifanye, kwa sababu lina malipo na ujira mkubwa la kupandisha daraja na la kufanya wewe kuheshimu utukufu wa Uislamu. Waqala al-Ghazali, al-Imamu al-Ghazali, imamu mwingine katika madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, asema adhihaya, vichinjo vya siku ya Idi kubwa, kuchinja ile siku ya Idi kubwa, min sha'air, ni katika matukufu ya Uislamu, wa sunan muakkada, na ni katika sunna zilizotiwa mkazo. Kwa hiyo Muislamu usitizame una mbuzi wawili tu, usitizame. Nabii Ibrahim alikuwa na mwana mmoja akaambiwa amchinja, akaenda kumchinja. Wewe ukiwa na mbuzi wawili ukaambiwa kumchinja, usikatae kumchinja. Na jambo lingine nataka kukumbushia Waislamu hadithi tuliyosoma kwenye darasa yetu iliyotangulia katika masharti ya kuchinja. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutazungumzia kesho kwa urefu kuhusu masharti ya kuchinja na ya mchinjaji. Nakumbushia tena kama nilivyokumbusha darasa iliyopita, yule mnyama unayomchinja wewe ni lazima awe mnyama unayemmiliki wewe, uliyemfuga wewe au uliyemnunua, awe malikan lak, awe ni nyama unayemmiliki, nyama wako uliyemfuga, umepewa, umenunua, awe hiki, lakini ni mnyama wako wewe, huyo mchinje. Au uliyemnunua pale pale kwa ajili ya kichinjo, huyo sawa, lakini si mnyama wa mtu mwingine wachinja wewe ukadai kwamba umemchinja. Hapana. Naleta hili kwa sababu majuzi hapa nimemsikia mzee akimkebehi shekhe wake, bwana mmoja hapa mjini kwetu Goma, akimkebehi shekhe wake akasema, mimi nitachinja ng'ombe 285. Shekhe, utachinja ngapi? Na sisi zote tufahamu kwamba yule mzee hachinji ng'ombe zake, yule mzee yuwatekeleza kichinjo cha sadaka inayotolewa Uturuki. Waturuki ndo wenye kuchinja shekhe. Usisimame wewe nimechinja ng'ombe 200. Hujachinja ng'ombe 200. Aliyechinja ng'ombe 200 ni wale Waturki walioleta pesa zao na sadaka ili wachinje. Hiyo sadaka zao, nyama zile mbichi wapewe Waislamu wa Goma, na wewe katika mfumo fulani ukapewa wadhifa ule wa kusimamia kichinjo kile. Hujachinja wewe. Thawabu za kichinjo, thawabu ya dhabihu wapewa wale Waturki. Ama wewe thawabu unayopata ni ya service rendu tu, umechinja. Ni kama namuona mtu anataka kwenda Dubai. Bwana, unakwenda Dubai, mimi sina uwezo, lakini nahitaji simu na nina pesa ya simu, nenda ununulie simu. Wewe hununui simu, unaninunulia mimi simu. Simu ni yangu mimi, simu utaleta unipe mimi. Hayo tuache kuiba fadhila za wengine kwa kusema tumechinja. Hatuchinje, tumewachinjia hao waliochinja, waliotoa sadaka ile ni hao Waturki. Kwa hiyo mzee wangu, haji wangu, wacha kusema wachinja. Wachinjia Mturki.
Wewe umefanya tanfidhi tu, wewe umeexecute kitu fulani, lakini aliyekifanya hasa ni yule Mturki, ndiyo amepewa thawabu ya kutoa sadaka ile ya kichinjo, bali wewe ni kama yule boucher égorgeur aliyechinja tu yeye. Ikiwa wataka thawabu ya kumchinja mnyama siku ya Idi ufanya udhuhiya, ni kwamba mnunue mbuzi, mnunue kondoo, mnunue ngamia, mnunue ng'ombe kwa pesa yako, au chukua katika ufugo wako umchinje. Hapo ndo umechinja, si Mturki ameleta wewe uchinje useme hapo una thawabu ya kichinjo, una thawabu ya kumsaidia yule Mturki kumchinja yule nyama na kuwagawia watu, lakini thawabu ya sadaka ni ya Mturki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tutaweza kuchinja ikiwa tuna uwezo, na tunapochinja tukaweka nia kwamba twachinja kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, si kwa sababu tuonekane, na tuache kukibehiana, mimi nimechinja wewe hujachinja. Hapana, Mwenyezi Mungu ndo amempa kila mmoja uwezo wake na akampa kila mmoja ukaribu na fulani. Ikiwa Waturki wamekupa wewe ng'ombe 200 za kuchinja, sawa, wafanyie kitendo hicho cha kuchinja, watapata wao thawabu ya sadaka, utapata wewe thawabu ya kuwasaidia kuchinja. Wallahu ala ma aqulu shahid, Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa haya ninayozungumza. Wallahu a'lamu bimazid, na Mwenyezi Mungu ndio anayejua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.